Katika kipindi husika, TAKUKURU imefanya kazi mbalimbali ikiwepo utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo inaendelea katika juhudi za kupambana na rushwa. Katika programu ya TAKUKURU Rafiki mkoa wa Shinyanga, katika kipindi cha robo ya tatu Januari hadi Machi 2024, kupitia programu hiyo tulifanya ufuatiliaji wa majibu ya kero kutopimwa na kurasimishwa maeneo ya makazi kwa wananchi wa kata ya Ndala, mtaa wa Ndala tangu mwaka 2018. Awali wananchi zaidi ya 246 walichanga kiasi cha shilingi milioni 12,396,000 na kulipa manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya zoezi la upimaji wa ardhi. Pia wananchi 1150 wa kata ya Mlepa waliokuwa wamechanga fedha kwa ajili ya kupimiwa na kurasimishiwa maeneo yao, lakini walikuwa bado hawajapatiwa namba za upimaji wa viwanja vyao tangu mwaka 2023. Wananchi wa mtaa wa Ndala walitoa kero yao ya kutopimiwa na kurasimishiwa maeneo yao pamoja na kuwa walikwisha changia huduma hiyo tangu mwaka 2018. Vile vile wananchi wa mtaa wa Mlepa kero yao ilikuwa ni kutopatiwa namba za viwanja vyao tangu walipolipia mwaka 2023. Hali hii ilikuwa inapelekea migogoro ya mipaka, kunyimwa fursa katika mikopo katika taasisi za fedha kwa kutumia ardhi kama dhamana, lakini pia viwanja kutoongezeka thamani kwa kukosa utambuzi rasmi. Baada ya kupokea kero hiyo, TAKUKURU iliwasiliana na manispaa ya Shinyanga na kuwasilisha bango kikitita lenye kero husika na mikakati ya utatuzi wa kero hiyo ilianza. Halmashauri ya manispaa, idara ya ardhi walishughulikia kero hiyo kama ifuatavyo. Moja, mtaa wa Mlepa, zoezi la kugawa namba za viwanja lilianza na hadi sasa namba za viwanja 412 zimeanza kugaiwa tangu mwezi Januari na zoezi hilo linaendelea mpaka sasa. Aidha, mwezi Februari manispaa ya Shinyanga ilifanya zoezi la upimaji katika mtaa wa Ndala na kwa sasa manispaa ya Shinyanga ipo kwenye mchakato wa ukamilishaji wa utekelezaji wa upimaji huo na ramani kwa ajili ya kusajiliwa wizarani na baada ya hapo kupata namba za viwanja 246 za wananchi wa Ndala. TAKUKURU inaendelea kufuatilia ugawaji wa namba za viwanja vilivyopimwa katika mtaa wa Mlepa mpaka litakapokamilika, lakini pia kufuatilia zoezi la urasimishaji, uandaaji namba za viwanja za mtaa wa Ndala na ugawaji wake. Pia tuliendelea kufanya vikao vya utambuzi wa kero katika kata 14 kutoka katika kata za Mwenge, Mwawaza, Kolandoto, Labukande, Puni, Nyida, Mhogoloi, Majengo, Nyasubi, Ulowa, Bulogwa, Mpunze, Bupigi na Bubiki. Mnaweza ukaona kata hizo katika kiambatanisho namba 1. Pia TAKUKURU ilifanya kazi za ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika zoezi hilo, miradi ya maendeleo iliyofuatiliwa ni miwili ya sekta ya elimu iliyotekelezwa katika halmashauri ya wilaya Kishapu yenye thamani ya shilingi milioni 224. Katika ufuatiliaji huo, dosari ndogo ndogo zilibainika kwenye miradi na ushauri ulitolewa wa kutatua dosari hizo kama inavyoonekana kwenye jedwali lililoambatanishwa namba 2A. Pia TAKUKURU ilifanya kazi ya uchambuzi wa mifumo pamoja na washa. Ofisi ilifanya vikao viwili vya washa na wadau na kujadiliana namna bora ya kuziba mianya ya rushwa kwenye mfumo wa utoaji wa huduma za ardhi manispaa ya Kahama. Uchambuzi mwingine ulikuwa uendeshaji wa jumuiya za walipaji maji ya halmashauri ya watumiaji maji katika halmashauri ya wilaya Kishapu. Maazimio yaliyowekwa na wadau na namna ya kutatua changamoto hizo yameambatanishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye namba 2B. Katika ufuatiliaji huo tulibaini kuna kasoro mbalimbali, kwa mfano ardhi kutwaliwa bila wananchi kulipwa fidia, na pia tulibaini kuna urasimu katika utoaji wa vibali vya kujenga, na pia kuna urasimu katika utoaji wa hati miliki. Kwa hiyo katika zoezi hilo tuliweza kushauri namna bora ya kuondokana na changamoto hizo. Katika kuelimisha umma, TAKUKURU pia iliendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha elimu ya masuala ya rushwa inatolewa katika taasisi za serikali, taasisi binafsi na wananchi ili kuongeza wigo wa mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi kwa kutumia njia mbalimbali na kazi zifuatazo zilifanyika. Kazi ya kwanza ilikuwa uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa, ambapo klabu 35 za wapinga rushwa ziliweza kuimarishwa. Tulifanya mikutano ya hadhara 17, tuliweza kufanya semina 11, pia tulifanya vipindi vya redio 4 na maonyesho 5. Aidha, TAKUKURU ilifanya maadhimisho ya siku ya sheria. TAKUKURU Shinyanga tuliadhimisha wiki ya sheria katika halmashauri ya manispaa Shinyanga, halmashauri ya manispaa ya Kahama na halmashauri ya wilaya ya Kishapu kwa kufanya shughuli mbalimbali na kama inavyoonekana kwenye kiambatanisho hapa. Katika maadhimisho hayo ambayo yalichukua wiki nzima, tuliweza kupata washiriki. Kwa mfano hapa manispaa ya Shinyanga tulipata watu 280 na tuliweza kugawa vipeperushi 170 vyenye jumbe mbalimbali za rushwa. Kahama tuliweza kupata watu 259 na Kishapu tulipata watu 220 ambao walipata elimu dhidi ya rushwa. Katika maadhimisho siku ya wanawake, TAKUKURU Shinyanga tulishiriki na tuliadhimisha siku ya wanawake duniani katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga tukishirikiana na TAKUKURU Kahama pamoja na TAKUKURU Kishapu na kufanya shughuli mbalimbali, ambapo katika shughuli hizo wanufaika 534 walipata elimu dhidi ya rushwa. Tulifanya pia uchunguzi, ambapo ni katika uchunguzi na mashtaka yafuatayo yalifanyika. Kwa upande wa dawati la uchunguzi tulipokea taarifa 44 na kati ya taarifa hizo malalamiko yaliyohusu rushwa yalikuwa ni 20 na uchunguzi wake unaendelea, na malalamiko yasiyohusu rushwa yalikuwa 24. Taarifa zinazohusu rushwa zilikuwa zimetoka katika sekta ya serikali za mitaa 4, ardhi 3, afya 3, ujenzi 3, polisi 2, maji 2, elimu 2, madini 1, na uchunguzi wa taarifa hizo unaendelea kama ambavyo nishasema. Na taarifa ambazo hazikuhusu vitendo vya rushwa, watoa taarifa wake walishauriwa mahala sahihi pa kupeleka taarifa zao, na taarifa nyingine zilifungwa baada ya kufanyiwa kazi. Taarifa hizi zilihusu sekta ya ardhi ambazo zilikuwa ni 6, sekta ya serikali za mitaa 3, afya 3, mahakama 2, ujenzi 2, polisi 2, uhamiaji 1, mifugo 1, kilimo 1, elimu 1 na maji 1. Hapa kwa ufafanuzi ni kwamba taarifa ambazo hazihusu vitendo vya rushwa, kwa mfano, ofisi ilipokea taarifa zinazolalamikia kesi ambazo tayari zilikuwa katika ngazi mbalimbali za kimahakama na kwamba wananchi wanaolalamika kutotendewa haki katika mashauri yao tuliweza kuwashauri wakakate rufaa.
Sababu mahakama ndio chombo pekee ambacho kinaweza kikatoa haki. Katika eneo la mashtaka, kwa kipindi husika cha miezi mitatu, kesi zilizokuwa zinaendelea mahakamani ni 11, na kati ya hizo kesi 5 zilikuwa ni mpya na 3 ziliamuliwa. Katika hizo kesi 3 zilizoamuliwa, Jamhuri ilipata ushindi. Kesi zilizoshinda ni kesi ya uhujumu uchumi ya Jamhuri dhidi ya Jafat Peter Salakana na Bernard Mpikirwa, ambapo mshtakiwa aliamuliwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela kifungo cha miaka 3. Katika kesi hii unaona kuna washtakiwa wawili, mmoja yeye alikubali kosa mapema na aliweza kupewa adhabu. Aidha, kesi ya uhujumu uchumi ya Jamhuri dhidi ya Allen John Mjindo, mshtakiwa aliamuliwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela kifungo cha miaka 7. Pia mahakama iliamuru mshtakiwa kurejesha kiasi cha shilingi 3,540,925 katika akaunti ya halmashauri ya wilaya Kishapu. Fedha hizo ambazo zilikuwa zimekusanywa kwa njia ya POS na kuzitumia kwa matumizi binafsi pasipo kuziwasilisha benki, na kwa hiyo tuliweza kufanya uchunguzi kwamba mtu alikusanya pesa kwa njia ya POS hakuziwasilisha benki, na kwa maana hiyo mahakama iliamuru aweze kurejesha fedha hizo ambazo alikuwa amezitumia kwa manufaa binafsi. Kesi ya mwisho ni kesi ya jinai ya Jamhuri dhidi ya Sostenes Wilbert Kielu. Mshtakiwa aliamriwa kwenda jela kifungo cha miezi 6 na hadi sasa anatumikia kifungo chake. Mikakati ya utendaji kazi kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2024. Kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2024, TAKUKURU mkoa wa Shinyanga itajielekeza zaidi kwenye ufuatiliaji wa fedha za miradi ya maendeleo ili kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa thamani halisi ya fedha kama serikali inavyokusudia. Pia tutajipanga kufanya washa na kusimamia utekelezaji wa maazimio yote na changamoto mbalimbali zilizobainika kwenye chambuzi na mifumo ya miradi ya maendeleo. Wito. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi.